Wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Sheikh Abubakar Albert Chalamila, viongozi, waheshimiwa viongozi wenzangu wa chama au vyama vya siasa na serikali mlioko hapa, ndugu wanahabari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa, kwanza mniruhusu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia tumemaliza mfungo huu salama na leo tumekusanyika hapa kusherehekea Eid al-Fitri. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania kwa mwaliko huu adhimu wa mimi kuja kuungana nanyi. Nashukuru sana. Lakini pia nimshukuru au niungane na Mufti kuwapongeza Waislamu wote nchini na duniani kwa kumaliza salama ibada ya swaumu kwa mwaka huu. Mwenyezi Mungu au Allah apokee funga zetu na ajalie ibada zetu zipate daraja la juu kabisa, na atujalie tuwe miongoni mwa waja waliopokelewa toba zao na kusamehewa madhambi yetu na kuepushwa na adhabu za kabri na moto. Ndugu zangu, mwaka huu Mwenyezi Mungu amejalia Watanzania, Waislamu na Wakristo tumekwenda sambamba katika mifungo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Kwaresma. Kipindi hiki cha mfungo ni wakati ambao tumeona kukua kwa imani za kidini. Tumetunza nidhamu ya nafsi zetu, lakini pia tumepata hisia za hali wanayokuwa nao maskini wasio na chakula wala maji. Hali hiyo imetuelekeza wanadamu kujenga umoja na mshikamano katika kustawisha hali zetu. Tumeshuhudia watu wengi Waislamu na Wakristo wakitoa na kusambaza vyakula na sadaka mbalimbali kwa watu wasiojiweza, mayatima na wenye mahitaji mbalimbali. Tumeshuhudia watu wengi wakila futari kwa pamoja katika kila pembe ya nchi au nchi hii bila kuulizana dini zao. Hapa Dar es Salaam nina taarifa kwamba mahoteli yote makubwa ya mji huu yalifutarisha kwa kiasi kikubwa na mwezi mzima, na kulikuwa kumejaa tele. Futari hizo hazikuliwa na Waislamu peke yao, bali wote, Waislamu, Wakristo na hata wale ambao hawana imani ya dini. Hili ni funzo kwamba penye imani, yani spirit, wajibu, commitment, na kujali, caring, kunaleta kushirikiana au kushirikishana na kujenga umoja wa kijamii, na ndicho kilichotokea katika mwezi mtukufu. Wote tulikuwa wamoja, tukila pamoja, tukiomba na yote ambayo tuliyafanya katika mwezi mtukufu. Leo tunaposherehekea Eid al-Fitri baada ya kumalizika kwa mfungo wa Ramadhani, ni wasihi Waislamu na wananchi wote tuendeleze ucha Mungu tuliouonesha katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuzilinde ibada tulizozifanya kipindi cha Ramadhani na kujizuia na vitendo vinavyomchukiza Mungu au maasi. Tuendelee na umoja na mshikamano tuliokuwa nao kwenye msimu wa mfungo. Udugu na mshikamano sio kwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Mheshimiwa Mufti, ndugu viongozi na ndugu Waislamu, kama mnavyofahamu, katika kipindi hiki cha awamu ya sita tumefikisha mwaka wa 4 wa uongozi. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa uhai na afya njema, shani na jaala zake kwa kuniwezesha kulitumikia taifa letu. Shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa dini nchi nzima kwa kunipokea kwa mikono miwili tangu nilipopokea dhamana hii. Asanteni sana kwa kuwa nami bega kwa bega kwa dua, maombi na sala pamoja na ushauri.
niliokuwa nikiupata kwa kipindi chote hiki. Asanteni sana kwa salamu za pongezi na kunitia moyo kwa kazi tunazoendelea kuzifanya kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Hakika kutokana na wingi wa dua na maombi, ilimpendeza Mwenyezi Mungu na imempendeza Mwenyezi Mungu kutufungulia milango ya kheri na baraka, kutujalia amani na utulivu nchini, hali iliyotujengea mazingira mazuri ya kutekeleza yote yaliyofanyika na kutunufaisha kiuchumi, kijamii na kisiasa. Katika uhalisia, mema na mafanikio tunayoyazungumzia leo yameletwa na yanalindwa na uwepo wa amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Nchi yetu inatambulika kuwa na sifa ya kutunza amani na utulivu tangu tupate uhuru mwaka 1961 hadi sasa. Utulivu huu umetuwezesha kuwa na mpangilio mzuri wa kubadilishana uongozi wa nchi kupitia utamaduni wetu wa kisiasa, uchaguzi wa kila baada ya miaka 5. Kwa namna ya kipekee, nataka niwashukuru viongozi wa dini nchini kwa kuendelea kuwa walinzi imara wa amani yetu. Nchi yetu imeendelea kuwa yenye umoja na mshikamano kwa sababu viongozi wetu wa dini wanajiepusha na mahubiri yenye uchochezi na kuleta mifarakano. Pamoja na mafanikio hayo, nitumie fursa hii kuwakumbusha kuwa kama walivyogusia wenzangu, Mheshimiwa Mufti na wengine walionitangulia kusema, kwa mwaka huu tunakabiliwa na uchaguzi, hivyo nawasihi sana viongozi wetu wa dini tushikilie msimamo wa imani, udhibiti wa nafsi zetu na wajibu wetu katika kuikuza na kuitunza amani yetu nchini. Alikadhalika niwaombe katika madhehebu na makundi yenu mbalimbali muweze kuwadhibiti wale wachache miongoni mwenu walio na mwelekeo wa kuhubiri na kupandikiza chuki kwa wananchi dhidi ya serikali yao. Waache kufanya hivyo. Ni vyema sote tujue kuwa katika mifarakano na hasama hakuna atakayeibuka mshindi, bali kutatokea hasara na majanga. Waheshimiwa viongozi wa dini, jukumu la kusimamia amani nchini ni la serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, na kwa upande mwingine ni jukumu la wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kiasi kikubwa, ari na mori za wananchi huchochewa na maelekezo ya viongozi wao wa dini. Kwa msingi huo, nimewiwa kulitupa jukumu la ulinzi wa amani na utulivu au utulivu wetu nchini mikononi mwenu, waheshimiwa viongozi wa dini. Serikali kwa upande wake itasimamia na kulinda misingi ya katiba ya kuheshimu uhuru wa raia na wa kuabudu na kuhubiri dini. Ila kamwe hatutomvumilia yoyote atakayetumia haki hii kuchochea chuki na uhasama. Tumeapa kulinda haki na utu wa kila Mtanzania, hivyo hatutosita kufanya wajibu wetu bila woga. Waswahili husema chelea mwana kulia basi hulia yeye. Kwa nasi hatuko tayari kulia sisi na tukamwacha mwana atovuke. Mwana yoyote atakayetovuka tutashughulika naye ili kulinda wengi wasilie. Hatutafanya ajizi ya kutokushughulika na wavunjifu wa amani na wachochezi wa vurugu. Waheshimiwa viongozi wa dini, najua mnajiuliza kwa nini nimechukua muda kuweka mkazo kuhusu kulinda amani na mshikamano kwa Watanzania. Nimefanya hivi ili kutoa indhari kuwa dini ibaki kwenye majukumu yake ya msingi ya kulea waumini kiroho na kimaadili kuendana na misingi ya dini zao. Ila kamwe viongozi wetu wa dini wasidandie ajenda au vishawishi vya kisiasa na kuweza kuvuruga nchi yetu. Badala yake, viriri au majukwaa ya ibada yatumike kwa ibada, yasitumike na wanasiasa kufanyia propaganda zao. Matarajio yetu ni kuwa majukwaa haya ya kidini yatafanya kazi ya kutuliza hali Na kuleta amani pale wanasiasa watakapotibua utulivu ndani ya nchi.